Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Leo nipo katika kijiji cha Naiborosoit, kijiji ambacho kipo katika wilaya ya Longido ndani ya mkoa wa Arusha. Na hapa kitu kikubwa ambacho tumetuleta ni kuzungumzia juu ya hali ya ukame ambayo inatesa jamii ya wafugaji wa Kimasai katika kijiji hichi cha Naiborosoit. Na hapa niko na mmoja kati ya baadhi ya wafugaji ambao wako katika eneo hili ambalo angalau ndio eneo ambalo halikaukiwi na maji kama unavyoona. Hili ni eneo ambalo wanatumia kunywesha mifugo katika kipindi hichi cha ukame. Hakuna eneo ambalo maji yanapatikana isipokuwa hapa. Na hapa nipo na mmoja kati ya wafugaji, yeye atatuelezea kidogo. Subai.
Baba.
Naitwa Herman. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Melau.
Melau. Melau, wewe una miaka mingapi katika kijiji cha Naiborosoit?
Larin aja yata?
La labda
30. Kunapokuwa hakuna mvua, ni kitu gani ambacho kinawatesa sana wafugaji wa Kimasai?
majani maona hamna.
Majani hakuna.
Na majani hamna.
Kwa hiyo ukosefu wa majani wanyama wanakufa au inakuwaje?
Wote wanakufa kwa ile hizo majani. Na hizo maji na hiyo maji ikikatika basi itakuwa hamna.
Wewe ni ng'ombe wangapi au mbuzi wangapi waishakufa kwa sababu ya kukosa mvua?
Mimi hapa imeshakufa mbuzi karibia 50 hao.
Mbuzi 50 wamekufa.
Kabisa ile hizo maji umeona nakula hivyo tu.
50. Sasa mnawalisha nini baada ya majani ili wasife?
Sasa napenda tu naona mapumba unaona
Embumba.
Kwa hiyo wanakula pumba.
na majani kabisa. Hata hao wameshakufa ng'ombe 10 hao.
Walishakufa ng'ombe 10.
Na hizo ng'ombe.
Sasa wakifa mnatupa au mnafanya?
Natupa maana
Kwa hiyo kipindi cha mvua hapa inakuwaje sasa? Mvua zikinyesha vizuri na ng'ombe wanazaliana tena wengi.
anazalia wengi. Unakuta ingine ikiuza anauza hela nzuri.
Asante. Ya Kilimanjaro yanatoka mlimani.
Yanatoka huko mlima Kilimanjaro kabisa, yanafika Longido.
Ndio.
Baada ya Longido sasa ndio yanatoka Longido kuja huko. Sasa ukiangalia distance ya Longido kuja hapa ni kilomita 13 mpaka hapa. Kwa hiyo unakuta maji yana kazi kubwa mpaka kufika huko. Kwa hiyo wakati matumizi yanapokuwa makubwa kwa wakati wa asubuhi, na wakati wa asubuhi matumizi yanakuwa mengi kule mjini.
Ndio.
Sasa wakati maji yanatumika mengi kule, pressure ya maji kufika huku inakuwa ni ndogo.
Kuja huku inakuwa ni ndogo,
Kwa hiyo ndio maana unakuta mida hivi inakatika mpaka baadaye almost saa 6 saa 7 ndio unakuta maji yanaanza
Ndio.
inaongezeka,
kutoka tena, au baadaye inawezekana hata ikachukua muda mpaka saa 9 saa 10 maji yanaweza tena kaanza.
Na kuna watu ambao wanakuja kuteka maji usiku.
Kwamba inatokea wakati huu maji wakati wote haijatoka, na maji ikipatikana changamoto kule, inawezekana tukapata maji usiku. Sasa kuna wakati watu wanatoka usiku kuja kuangalia maji hapa kama yanaweza katoka muda wote. Katoka usiku saa hiyo hiyo usiku ana.
Sasa usiku kunakuwa kuna wanyama wengine?
Ndio hivyo sasa, lakini hakuna namna kwa sababu chanzo cha maji tulichonacho ni hichi peke yake. Kwa hiyo sehemu pekee ya kuweza kupata maji ni hapa.
Hakuna sehemu nyingine.
Hakuna sehemu nyingine. Kutoka hapa mpaka Naiborsoit huku, sehemu pekee anayeangalia kuweza kupata maji ni hapa. Ikikosekana hapa, ina maana kwamba kijiji hichi chote itakuwa moja kwa moja hakuna maji.
inakuwa moja kwa moja hamna maji.
Ni.
Serikali nayo tumekuwa tukifanya kila aina ya namna kuweza kwa kila kitongoji angalau tuangalie kama tutapata kisima kirefu. Lakini ni mipango ambayo tumekuwa tukifanya, lakini mpaka sasa hivi bado hatujaweza kufanikiwa. Tumeshafanya survey ya sehemu ambayo maji inaweza ikapatikana, miamba imeangaliwa chini ikapatikana kuna maji sehemu ya Naiborsoit na sehemu ya Laterai. Maji yamekuwa yakitafutwa, lakini bado sasa wale wawezeshaji hatujaweza kuwapata ambao moja kwa moja wamekuja kwa ajili ya kufanya hiyo kazi.
I see. Poleni sana mwenyekiti.
Ndio.
Poleni, lakini tuombe Mungu mvua inaweza ikanyesha. Ikanyesha mkaepukana na hii adha. Jua ni kali, joto ni kubwa, kwa hiyo ng'ombe wanakufa. Hata eneo hili ambalo wanatumia kwa ajili ya kunyweshea ng'ombe na mbuzi, wanategemea kwamba muda si mrefu itakauka. Kwa hiyo maji yataondoka, kwa hiyo wanyama watahama. Hii ni OSTV documentary ambayo tutakuletea kipindi cha jamii ya wafugaji katika kijiji cha Naiborosoit. Baki na sisi, kumbuka kwamba unaweza kutupata kwa kusubscribe YouTube channel yetu unapata kwa jina OSTV TZ, lakini pia kulike page yetu kwa jina la OSTV Tanzania kuna Instagram kwa ajili ya kupata taarifa nyingi.
Kuhusu jamii zetu za Kitanzania. Ulikuwa nami Herman Kamagi, OSTV kwa ajili yako.
Asante kwa kutazama OSTV.